Hayupo sasa Mama Abduli.
Sikiliza nikwambie kitu. Sawa? Yaani sisi tunachotaka ni pesa yetu. Au amesafiri au ameenda wapi, tunataka hela yetu.
Haya, mnavyoenda huko kwa Mama Abduli kwenda kumfilisi, mna barua ya kwenda kumfilisi?
Sasa naomba unisikilize. Naona yule Mama Abduli na mwenyekiti lao hili. Sasa shoga yangu nakuona mwenyewe unavyonengeneka unajiachia. Yawezekana mmeungana kwa pamoja. Sasa shoga yangu sikiliza. Tunaenda huko kwangu nikatue hii kofia. Kwanza naona inanitia wazimu. Alafu tukaingie kazini au unaonaje?
Wewe ndio umeongea.
Pass. Pass. Wewe unawaza nini? Nimeshakwambia mawazo yako yatakuwa. Tafuta kazi ya kufanya. Kama kazi zimekukosa, ingia hata babani uchume mahindi. Huo mziki wako huwezi kukupeleka popote. Unapoteza muda bure tu. Shauri lako.
Bora ingekuwa hata kazi, lakini sio hiki nilichokiona kwa kaka Abduli.
Hujamzoea tu kaka yako.
Nilichokiona leo kwa kaka Abduli, hata nikikuhadisia wewe hauwezi ukaamini dada.
Anajitia gani tena?
Leo katika pita pita zangu nilikuwa nimekaa zangu tena nimetulia na imba imba, ghafla kuna watu wakafika pale, watu watatu, si wakamuuzia kaka Abduli. Na mimi kilichofuata nikamwambia Abduli ni kakaangu. Wakaniambia tuongozane niwapeleke kwa kaka Abduli. Bahati nzuri au mbaya, kaka Abduli tukakutana naye.
Sasa wewe unamwaminije mtu?
Si ndio utulie sasa nikuhadisie.
Haya.
Si wakamweka chini ya ulinzi. Ile wanajiandaa wakamkamata. Akapotea.
Habari zenu?
Hatujaziandika.
Za kwako nazo?
Jamani, shari tena si ni salamu.
Hauelewi eh? Ulikuja ukakopa kijola dada. Sasa hivi unapendeza mwenyewe unajipala unadamshi. Lakini kulipa tunataka pesa yetu.
Lakini sishaambia lenu nitawapa, kwa sasa sina. Ningekuwa nayo ningekuwa nishawalipa.
Wewe Martha, naomba ongee na mtu wako, ulimtetea sana.
Dada, nilikutetea nikakuona mtu wa maana sana. Kumbe ujielewi, ni mshenzi mmoja. Tunachotaka sisi ni hela yetu. Leo.
Sikiza niwaambie. Nipe wiki moja tu, hela yenu nitawalipa. Alafu nawe kuhusu hela ya mchezo, hao watu wenyewe kwa wananilazia. Mbona walikuwa hawaniletei hela yangu kwa wakati?
Hivyo dada, unajielewa unachokiongea wewe?
Basi kia niwaambie. Kama ni hivyo, njoni nyumbani mchukue nguo yenu.
Hey.
Yaani wewe unacheza na akili zetu. Kikoba tunakudai. Mchezo hujalipa. Yaani wewe na huyo mama yako muda si mrefu kinawa. Sawa? Sasa sikiliza nikwambie kitu. Tunataka hela yetu. Leo hatukuachi hivi hivi.
Fanyeni ninachojisikia sasa. Si wapi hela. Nitawapa siku nikijisikia.
Hivi dada, hivi dada kwanza yaani wewe unachojiamini sana ni nini labda?
Si wapi hela.
Sikiliza wewe Martha nikwambie. Yaani huyu dawa yake huyu ni tumu. Alafu na simu tunaichukua.
Akayeyuka yeye. Hatujajua alienda chini au alienda juu.
Sijaelewa. Yaani akapotea kimeujiza au akakimbia?
Yaani nakwambia aliyeyuka kama upepo. Hatukujua alienda chini au juu.
Wewe. Abduli huyu huyu.
Abduli huyu kaka yetu.
Usiniambie. Makubwa.
Madogo.
Toka lini? Kwa Abduli ni mchawi.
Hata mimi mwenyewe sielewi yani.
Yaani mtu tunaishi naye humu ndani alafu kumbe ni mchawi. Sasa hapa cha kufanya, nataka tumwambie mama. Hii ilishakuwa ni kubwa.
Hata mimi mwenyewe najiuliza, sijui nimwambie mama.
Wadogo vipi?
Safi brother.
Fresh.
Shwari kabisa.
Oh, sister vipi?
Safi.
Sosi vipi?
Ndo naandaa.
Fresh. Wadogo.
Naam kaka.
Ulichokiona sitaki kusikia sehemu yoyote ile.
Sawa.
Umeelewa?
Ndio.
Sio jalishi kuangalia mdogo wangu, sawa?
Sawa.
Umeelewa?
Ndio kaka.
Fresh.
Jamani, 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 shida nini? Shida nini? Hebu ngoja. Shida nini? Eh?
Si hapo tu wananivamia wanaanza kunipiga. Wanachukua na simu yangu, eti sijui nini, sijui wanagombania wanaume, mimi hata siwaelewi.
Eti kuna shida gani nyinyi?
Tunamdai.
Sasa kama mnamdai ndo mnakuidana barabarani kweli? Eh? Sinaongea na nyinyi.
Hamna kaka, hawanidai. Hivi kaka, kwa mfano shilingi 15,000 ndio wabebe simu sijui ya laki ngapi hiyo? Kama sio unanili utapeli ni nini huo?
Alafu ninyi ni watu wazima kabisa. Amuone kwamba mkigombana huku barabarani mnachochea maovu. Eh? Afande. Tuondoke nao hao. Au unasemaje?
Ndio, tuondoke nao.
Ah, jamani, eti shogangu. Tusamee tu turudi tena.
Tuondoke nao.
Tusamee jamani.
Au unaonaje? Wakalale kwanza hao. Wakalale mo kidogo. Afande. Hawa tuondoke nao.
Kwanza wamenyang'anya simu yangu.
Iko hivi. Unajua siku hizi kuna vibaka hadi mpaka wanawake.
Ni kweli? Sasa hawa tuondoke nao.
Hawa ni vibaka hawa.
Rudishie simu yake. Hebu poteeni. Ah, dada samani, namba yangu unayo?
Namba yako bado ninayo.
Usijali, tutawasiliana.
Sawa kaka, habari.
Poa vipi?
Kwa changamka babu.
Kwa mwanangu taratibu babu.
Changamka. Kalanga hii hapo babu, kalanga hii hapo.
Ah, mwanangu acha masiara.
Naomba change karata babu, kalanga hii hapo.
Kwa mwanangu anazingua babu vipi?
Wewe mchezo kitoto dogo, mimi michezo nimecheza sana, usijifanye na yaweza mwanangu, michezo kitambo.
Sogea vegi mwanangu. Acha masiala wewe unazingua mwanangu.
Poa Devi, vipi na
Tuondoke.
Nini?
nyie basi?
Oh mwanangu.
Kalanga hii hapa, kalanga hii hapa.
Oh wacha wasema babu.
Kalanga hii hapa babu, tuondoke baba.
Oh. Unazingua mwanangu.
Au hamwezi kucheza karata tuondoke nazo?
Unataka usemaje?
Oh mwanangu, gua babu.
Unasemaje? Sasa unishikia hapa babu.
Wewe unasemaje babu? Wewe mwanangu acha masiala babu.
Unasemaje? Sasa unasemaje?
Wewe mwanangu usichukue poa.
Dogo, unavyotaka mimi mwenyewe nataka hivyo hivyo.
Vipi wewe Abduli, kwa nini kila siku
Wewe usilete mchumba
Kwa mwanangu
unaharibu mchezo?
mwanangu.
sasa ukiona yaweza mwenyewe nani vile vile.
Acha ushamba mwanangu. Wewe mwanangu unachukuliaje babu?
Tujitenge mambo yote.
Tuleta mvwanda katika kiwanja kama hiki hapa mwanangu. Si mwenyewe hapa
Wewe vipi?
Korora
Unajua nyinyi siwaelewi nyinyi.
kitambo babu.
Abduli, kwa
nini tena na wewe babu?
Babu wewe mchumba tu.
nini kila siku unaharibu mchezo?
Oa twende.
Wewe mwanangu sisi mchumba mwanangu. Mchumba mwanangu.
Abduli, wewe Abduli, wewe unazingua, wewe subiri.
Wewe ndio usie. Cheki huyu.
Hebu tembeza basi na nani yako.
Fresh.
Kwa hiyo kisi umeondoka. Njoo basi tucheze.
Ila wewe Abduli unazingua.
Wewe unazingua ni brother. Wewe mpotea babu vipi?
Unazingua yani wewe. Mchezo mwenyewe una ni karanga basi na wewe.
Wewe mwanangu mchafua babu.
Mbona wewe unataka nipige na mimi?
Wewe chafua. Wewe unasemaje babu? Wewe mchafua babu.
Laana ya suruma, laana ya suruma, laana ya suruma,
Mganga, Hadija amerudi. Namaanisha amerudi kwa mume wake Jay. Na inakumbuka uliniahidi kwamba wataachana. Na uliniambia kwamba Jay atakuwa wa kwangu. Lakini nashangaa hata hiyo ndoa aliyoniahidi haipo tena. Sasa hivi mapenzi moto moto. Sielewi mganga.
Ash! Akiza. Nilikuwa nalifahamu hilo kabla. Unataka tumfanye nini?
Jambo langu ni lile lile. Nahitaji waachane. Nimechoka kuzunguka mtaani. Ni muda wangu sasa kuolewa na Jay.
Ni sawa, lakini huyo mwanamke ameshaanza kwenda kwa waganga, na huyo mganga anayemtumia ametoka kwa wakuu zaidi. Nikiwa namaanisha wana nguvu za ajabu sana. Tunaweza kujaribu kumuua, lakini ikishindikana, hiyo dawa inaweza kukurudia wewe ama huyo mpenzi wako Jay, ikawateketeza nyinyi wote. Ngoja tujaribu tuone matokeo. Na huyo mwanamke ukitaka kumpata, inatakiwa umtege kwenye njia panda ili kumnasa.
Mganga, shida yangu kuja hapa ni kumpata Jay. Hatuwezi tukamuua. Mimi Jay nampenda. Kwa nini tusimuue huyu mwanamke? Atoke kabisa kwenye maisha yetu.
Kama nilivyosema, huyo mwanamke ni ngumu sana kumuua. Sawa, mimi nitakupatia dawa.
laana ya suruma, laana ya suruma. Wache dhuluma na utapeli sio mzuri, tutafute haki la jasho letu wanawake, tuache kudanga kuuza mili yetu kwa sababu ya pesa, tutafute pesa za halali, Mungu yupo pamoja na sisi.